Lakini mwaka wa kesho utakuwa mzuri.
So when you go through challenges, there are some things, but next year there will be a lot of blessings.
Amen. Utakuwa mzuri sana. Amen.
It shall be a very good year.
Sasa tunachosikiliza, lakini pia kuna mtikisiko duniani pia utatokea,
But there will be a shaking in the world,
na yani mkubwa tu.
and it will be a big one.
Amen. Naona kuna mahali kuna vifo maelfu ya watu, kuna kitu kitatokea. I don't know kama ni mtetemeko ya ardhi, lakini itaua mpaka dunia itaogopa.
Maybe there shall be an earthquake. It shall kill so many people until the world will be terrified.
Maelfu ya watu watakufa wengi tu
Thousands and thousands of people will die
kabla haijafika mwezi wa 5 mwakani
before May next year.
itakuwa. Amen.
It shall be so.
Alafu pia kuna kiongozi pia
And then there is a leader in this country
kwenye nchi kabla haijafika mwezi wa 8 pia
before August next year.
mwakani. Amen.
Next year, August.
Naye pia atafanyaje? I don't know kama ni yuko madarakani ama ni mstaafu, but ninaona hiyo kitu.
I don't know whether he's still in government or retired, but I can see that thing.
Amen. Tulitabiri habari ya Membe alafu ikafanyaje?
We prophesied about Membe and it came to be.
Na ikawa. Kwa hiyo cha msingi ni kuomba, lakini hata muombe.
But even if we pray,
Lakini najua ni kiongozi wa siasa.
but I know it is a political leader.
Hata muombe itafanyaje?
But even if we pray, it will come to be.
Kwa hiyo usipoteze muda wako kupiga magoti.
So don't waste time praying for it.
Amen. Wewe sema yote na yote kama inakuwa na wafu wazike wafu.
Just tell God your will be done.
Mimi sijaambiwa niombe. Labda wewe kama kwa huruma zako. Amen. Unajua nabii akishakwambia achana na hilo jambo. Amen. Na ukasema sasa prophet inawezekana tu naweza. Yaani nabii ni nukta. Ulisha kuandika sentensi ukaweka nukta mwisho.
When the prophet says something and puts a full stop, it should be so.
Kwenye nukta unaweza ukaendelea.
After the full stop, you don't continue.
Eti ni rahisi? Si umeshaweka nukta.
You have put the full stop.
Maana yake labda uanze sehemu nyingine.
Maybe you start a new sentence.
Basi hiyo ndo unabii.
And that is the prophecy.
Nabii akwambia jambo iwezekana, maana yake inatakiwa uachane nalo.
So if he tells you this is not possible, you leave.
Haiwezekani.